Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, kwa majina ninaitwa Paulo Robert, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, mwanafunzi wa shahada ya udaktari. Siku ya leo napenda tushiriki somo moja ambalo kiukweli ukilifuatilia mpaka mwisho kuna mengi utajifunza kwa ajili ya huduma kwa jamii ambayo inakuzunguka na litawasaidia wengi. Tatizo la leo tunalokwenda kuzungumzia ni juu ya shinikizo la juu la damu. Kwa kitaalam tunaita hypertension. Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba watu wengi na limekuwa ni shida kwa watu wengi na limekuwa likileta madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Linakuja kuwa kubwa kwa sababu dalili zake zinakuja kutokea madhara yakianza kutokea katika mwili. Kwa hiyo mtu ndo anapata ule mwamko wa kusema kwamba nitafute msaada wa kitaalamu. Shinikizo la damu maana yake ni nini? Tumesema kwa kitaalamu inaitwa hypertension. Shinikizo la juu la damu maana yake ni nini? Shinikizo la juu la damu maana yake ni msukumo wa damu ulioko juu kuliko inavyotakiwa kwa muda mrefu. Shinikizo la damu, msukumo wa damu unaokuwa juu kwa muda mrefu kuliko ilivyo kawaida. Kwa kawaida msukumo wa damu ni kitu cha kawaida, sio ugonjwa. Ni kitu ambacho kinahitajika ili kusukuma damu kwa ajili ya kusafirisha chakula, kwa ajili ya kusafirisha oksijeni, kwa ajili ya kusafirisha kemikali mbalimbali ambazo zinakuwa zinahitajika na mwili kwa ajili ya manufaa ya mwili ya kila siku. Lakini msukumo huu unapokuwa juu kwa muda mrefu, hapo ndipo tatizo linapoanza kuwa kubwa na mwanadamu anaanza kuhisi, anaanza kuona vitu ambavyo ni vya tofauti katika maisha yake. Wataalamu wanajaribu kuelezea shinikizo la damu kwa namna mbili. Kuna aina mbili za shinikizo la juu la damu. Hypertension imegawanywa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza kitaalamu tunaita primary hypertension au essential hypertension, na kundi la pili wataalamu wameliita secondary hypertension. Sasa kila kundi kuna vitu ambavyo vinapelekea, visababishi ambavyo vinaweza ikapelekea either primary hypertension au secondary hypertension. Tujaribu kuangalia primary hypertension, vitu gani ambavyo vinaweza vikachangia mtu akapata shinikizo la juu la damu ambalo ni la daraja la kwanza au primary hypertension. Vipo baadhi ya vitu ambavyo wataalamu wamejaribu kuvitafiti wakagundua kwamba huenda vinaweza vikapelekea mtu akawa akapata shinikizo la damu la daraja la kwanza. Wataalamu wanasema asilimia 90 mpaka 95 ya sababu huwa hazijulikani, na ingawa kuna vitu ambavyo vinaweza vimehusishwa kupelekea kupata aina hii ya shinikizo la damu ambavyo ni vitu vifuatavyo. Kama mtu ni mvutaji wa sigara, hicho ni kitu cha kwanza kinaweza ikampelekea mtu akapata shinikizo la juu la damu la daraja la kwanza, uvutaji wa sigara. Kitu kingine cha pili, unene uliopitiliza. Kitu kingine cha tatu, unywaji wa pombe uliopitiliza. Kitu kingine cha nne, upungufu wa madini ya potassium. Haya tunayapata katika vyakula mbalimbali. Kitu kingine cha tano, upungufu wa madini ya vitamini D. Kitu kingine cha sita, unaweza ukapata tatizo la hypertension, primary hypertension kutokana na kurithi kutoka kwa wazazi, aidha baba au mama alikuwa na tatizo hili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta na wewe unapata tatizo hili. Kwa hiyo jaribu kuangalia katika familia yako ni mtu ambaye aidha baba au ni mama au ndugu yako yeyote kama alikuwa na hili tatizo. Kwa hiyo unakuwa kwenye chansi kubwa ya kuja kupata primary hypertension, shinikizo la juu la damu la daraja la kwanza. Kitu kingine ambacho kinaweza ikapelekea, wataalamu wamejaribu kutafiti wakasema umri mkubwa, ukiwa umri umeenda sana, inaweza ikawa ni kitu kingine ambacho kinaweza ikapelekea mtu akapata shinikizo la juu la damu la daraja la kwanza ambayo tunaita primary hypertension. Kitu kingine ambacho kinaweza ikapelekea primary hypertension ni utumiaji wa chumvi uliopitiliza. Kitu kingine wataalamu wanasema ongezeko la kemikali kwenye figo ambayo inaitwa ni renin, nayo inaweza ikapelekea mtu akapata primary hypertension. Na kitu kingine cha mwisho ambacho Kutokana na kile ambacho nilikiandaa, wataalamu wanasema kushindwa kufanya kazi kwa kichocheo kiitwacho insulini. Hii ni kemikali ambayo huwa ina kazi kubwa sana mwilini, ambayo inasaidia kubadilisha chakula tunachokitumia kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo kikishindwa kufanya vizuri, mtu anaweza akaja kupata baadaye shinikizo la juu la damu. Aina ya pili, hasa hasa kitu cha kukumbusha kwenye hii aina ya kwanza ya shinikizo la damu, wanasema hakuna sababu ambayo inaweza ikawa ikazungumziwa moja kwa moja ambayo inaweza ikasababisha mtu akapata primary hypertension. Wamejaribu kutafiti hizi sababu ambazo nimezitaja ni kutokana na tafiti mbalimbali wanaposema wakaja wakasema kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana hizi ambazo nimezitaja, hizi sababu ambazo nimezitaja, anaweza akapata primary hypertension, lakini sio nani visababishi vya moja kwa moja. Aina ya pili ya shinikizo la juu la damu ambayo inakumba 5% mpaka 10% ya watu katika jamii tunayoishi ndio wanapata ili tatizo la aina ya pili ya shinikizo la juu la damu. Hii hasa ina vitu ambavyo ina visababishi ambavyo vinajulikana kwamba kama mtu ana vitu nitakavyoenda kuvitaja hapa, kimojawapo anaweza akapata daraja la pili la shinikizo la damu ambalo kwa kitaalamu linaitwa secondary hypertension. Wataalamu wanasema 5% huwa na sababu dhahiri zinazopelekea kupata aina hii ya shinikizo la damu na huitwa kitaalamu kama nilivyosema secondary hypertension. Na sababu zifuatazo ndio zinaweza kupelekea mtu akapata shinikizo la damu la daraja la pili, secondary hypertension. Sababu ya kwanza kabisa, wataalamu wamejaribu kutafiti wakasema hali ya kukosa usingizi. Tutajaribu kufuatilia ni kwa namna gani mtu akiwa hana usingizi, akiwa anakosa usingizi anaweza akaja kupata hili tatizo. Kwa kitaalamu wanaita sleep apnea. Kipengele cha pili ambacho kinaweza ikapelekea mtu akapata aina ya pili ya hypertension ambayo tumesema ni secondary hypertension ni saratani ya figo, renal cell carcinoma kwa kitaalamu tunasema hivyo, ambayo huwa inapelekea figo zinashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mtu anakuja kupata secondary hypertension. Sababu nyingine wanasema kasoro ya kuzaliwa katika mshipa mkubwa wa damu. Kuna matatizo ambayo mtoto au mwanadamu anakuwa anazaliwa nayo katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Hasa hasa wanasema kuna kwa kitaalamu tunaita coarctation of aorta. Kwa hiyo mtu akiwa na hili tatizo yupo kwenye hatari ya kupata secondary hypertension. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mtu akapata secondary hypertension inaitwa saratani ya tezi iliyo juu ya figo. Kwenye figo ukijaribu kuangalia kuna tezi ambayo inaitwa ni adrenal gland. Kwa hiyo mtu akiwa na saratani kwenye hii tezi, kwa kitaalamu tunaita pheochromocytoma, anaweza akapata secondary hypertension. Sababu nyingine ambayo ni kwa kawaida, ni ya kawaida kabisa kwa mwanadamu, ujauzito. Wanawake wengi wakiwa wajawazito, mara kwa mara huwa wakienda kupima wataambiwa, mara nyingine unaambiwa pressure yako ipo juu, ni kwa sababu ya ujauzito. Kwa hiyo ujauzito na hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya mtu kupata secondary hypertension. Na hii inakuwa ni hatari ukiona kwa mama mjamzito pressure imekuwa juu kuliko kawaida ilivyokuwa mwanzo, ni vizuri ukawa karibu na wataalamu wakakushauri ni kwa namna gani wanaweza wakairudisha kwenye hali yake ya kawaida, maana inaweza ikapelekea tatizo kubwa ambalo ni hatari kwa mama mjamzito pamoja na mtoto aliyeko tumboni linaloitwa wanasema ni kifafa cha mimba au eclampsia kwa kitaalamu.
Kumbuka kusubscribe.